Haleluya, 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 shalom. Karibu tena katika MoringGlory episode 20. Wow, wow, wow. Mungu awabariki sana. Na hii episode 20 actually ndio tunamalizia season 1. Tunaingia sasa season 2. Season 2 itakuwa nzuri na itakuwa na utofauti kidogo. Nilishawaambia watu kule kwenye status WhatsApp kwamba kutakuwa kuna a lot of surprises. Kwa hiyo jiandae na endelea kuungana nami. Hii season 2 tutaanza kwa kishindo pia kingine. Mungu ametuwezesha leo tunafunga season 1 na tumekuwa na episodes 20. Na hii episode 20 naomba nimalizie somo ambalo tulikuwa tunalo kwenye episode 19, somo la transformation. Lakini leo tunaingia kidogo ndani. Somo linasema kujua nafasi yako na kusimama katika nafasi yako. Mtu ambaye amekuwa transformed, amebadilishwa, nia yake inamfanania Kristo, anatakiwa kujua nafasi yake na kusimama katika nafasi yake. Haleluya! Huu mwili ni lazima utolewe sadaka ili tupate access ya kuingia kwenye ulimwengu usio wa mwili. Na ukumbuke tulianza na Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, ambayo tunaweza tukasoma tena kwa ajili ambaye labda hakufuatilia episode iliyopita. Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma za Mungu, haleluya, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Sasa leo tunaenda deep kidogo, turudie tena hii Warumi 12 anasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Amesema hapo, alafu ameweka mkato. Hizo dhabihu anasema kwanza iwe dhabihu iliyo hai, miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Mbili, takatifu. Tatu, ya kumpendeza Mungu. Tufanye hesabu kidogo. Anasema tutoe miili yetu iwe dhabihu kwanza iliyo hai, plus takatifu, plus ya kumpendeza Mungu, iziko tu ibada yenye maana. Yaani miili yetu ikiwa dhabihu iliyo hai moja, ukaongeza ibada, ikaongeza takatifu, ukaongeza ya kumpendeza Mungu, inakuwa ni sawasawa na ibada yenye maana. Kwa ibada yenye maana ni miili yetu kuitoa sadaka azi dhabihu iliyo hai. Mstari wa pili ambao ni B anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hapo kwenye nia unaweza ukatoa neno nia ukaweka fikra. Kwa lugha nyingine anaweza kusema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Haleluya. Ukienda mbele hapa kidogo anasema mwili huu unashindana. Ukumbuke mwili huu huwa unashindana na roho, na tulisema kule nyuma namna ya dunia hii ni kuongozwa na mwili. Sasa anaposema mgeuzwe upya kwa kufanywa, mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu, ni kugeuzwa kwa kuto kuongozwa na mwili, kwa sababu mwili unashindana na roho. Tunataka tugeuzwe, anataka tugeuzwe kwa kuongozwa na nani? Kwa kuongozwa na roho. Ukisoma Wagalatia 5:17-18 ndio anasema vita ya mwili na roho. Hapo mwili unashindana na roho na roho anashindana na mwili. Lakini anachokitaka hapa sisi tugeuzwe fikra yetu imfananie Kristo. Mungu ili aweze kuwa halisi hapa duniani anahitaji mwili. Huu mwili si mali yetu. Kumbuka ni mwili unaoongozwa na roho. Ili Mungu awe halisi hapa duniani anahitaji ajifunue hapa duniani. Anajifunuaje? Hashuki katika mfumo wa roho, anashuka kwa mfumo wa mwili ili aoperate ndani yangu, ili ndani yangu nimbebe Mungu, ili sisi tuwe miungu hapa duniani, ili ile Yesu anasema mkinipenda mimi na Baba tutafanya makao ndani yenu, yani heaven, mbingu itaishi kwetu. Kuna level kidogo tofauti.
Kuna watu wanamuomba Mungu ambaye yuko mbinguni, lakini kuna watu ambaye wanamtamka, wanamtoa Mungu ndani ya moyo wao ambako wameweka hekalu takatifu, wanamleta duniani as chumvi, kwamba wao ni chumvi ya dunia, kwa sababu Mungu anasema hivi. Ukumbuke kuna kitu kimoja, ngoja nikupe ufunuo mmoja wa ajabu sana. Pale ambapo Mungu anafanya makao kwa wakati huo ndio mbingu. Heaven, mbingu ni popote alipo Mungu kwa wakati huo. Alipo Mungu kwa wakati huo ndio mbingu. Mimi niruhusu tu nikuchanganye na kuchanganya tena. Mbingu maana yake ni pale ambapo Mungu anaketi na malaika wake na majeshi yake na kila kitu. Mungu anaketi na ile kabineti yake yote. That is heaven. Akiingia ndani yangu, akifanya makao ndani yangu, yeye na mwana, it means na jeshi lake lote linakuja ndani yangu. Kwa sababu Mungu haji alafu wazee 24 wakabaki sehemu nyingine, wenye uhai wanne wakabaki sehemu nyingine, maselafi wakabaki sehemu nyingine, makerubi wakabaki sehemu nyingine. There is no way hicho kikatokea. Mbingu ni mali ya Mungu. Popote anapoishi yeye, popote anapokuwepo, popote anapofanya uwepo wake, ndio mbingu. Akifanya uwepo wake ndani yangu, mbingu iko ndani yangu. Sasa hii fikra ukiipata, huu ufahamu ukawa kutransform mind yako, ukaijua nafasi yako kama mwana na ukasimama katika nafasi yako, aise, ndipo utakapofahamu kwamba wewe uko umeketishwa na Mungu pale. Biblia inasema tumeketishwa na Mungu mahali pa juu na uhai wetu umefichwa ndani yake. Si mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Kuna level hapo. Yaani tukisema si mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu, alafu tukiwa tunakuona Baraka, tunakuona wewe mpendwa mtazamaji, haileti maana. Si mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Kuna level watu wanatakiwa wamuone Mungu kupitia mimi. Yaani kuna level Mungu hakutuleta hapa duniani ili not kutuleta hapa duniani. Yesu hakuja hapa duniani ili sisi tuokoke tu alafu tuende mbinguni. Haikuwa sababu ni hiyo tu, kwamba tuokoke tu alafu tuende mbinguni. Ingelikuwa tu ni kwa sababu tu tuokoke tu hata tuende mbinguni alafu ni sababu ni hiyo hiyo, angetumia hata njia nyingine. Yesu alizungumza sana kuhusu ufalme wa Mungu kuwepo hapa duniani. Amezungumza sana kuhusu ufalme wa Mungu, na kwenye season 2 tutazungumza, kwa sababu tunaingia deep kidogo, tutazungumza sana mambo ya ufalme wa Mungu. Tutazungumza tamaduni, tutazungumza culture ya kimungu hapa duniani, tutazungumza culture, tutazungumza tamaduni, mila ya kimungu hapa duniani tutaizungumza. Sasa sababu ya Yesu pia kufa msalabani ilikuwa ni kutupeleka sisi na Baba kimoja, alafu kutuingiza ufalme wake, ndani ya ufalme wake, alafu sisi tuishi humo, tupotelee humo, yani tukiwepo ndani ya humo tumezamishwa, kinachoonekana ni ufalme wa Mungu hapa duniani, alafu sisi tuiathiri dunia hapa kwa athari chanya. Ndio ilikuwa sababu ya Mungu, ya Yesu kubwa kufa pia, kutupatanisha sisi na Baba. Kutupatanisha sisi na Baba, alafu kusababisha hapa sisi tuwe mawakili wa siri zake, tuwe mabalozi wake. Jamani, balozi wa nchi fulani akiwa katika nchi husika anawakilisha ufalme wa ile nchi husika pale alipo, anawakilisha mamlaka ya nchi husika pale alipo. Hicho ndicho ambacho Yesu alikileta hapa pia, ili sisi hapa duniani tuwakilishe ufalme wake. Haleluya! Pale tunapotoa miili yetu ndio tunampa nafasi ya kuingia, kutuongoza, kututawala, alafu yani ni kama uchukue maji alafu uchukue na soda uchanganye katika glasi. Tukisema utoe maji uweke pembeni alafu utoe soda uweke pembeni, hakuna namna utafanya hivyo. Hakuna namna utafanya hivyo. Tuchukue juisi tuchanganye na soda, yaani tuchukue Mirinda tuchanganye na juisi ya passion.
Tuchanganye kwenye chombo kimoja, alafu tunasema tunataka milinda yetu, alafu ubakie na soda yako na ubakie na juisi yako. Haiwezekani. Sisi tukishachanganywa, tukishazamishwa kwenye vina vya Baba, kinachotokea ni Baba ndani ya Mwana, Mwana ndani ya Baba. Sasa ili Baba aoperate hapa duniani, anahitaji mwili wangu, anahitaji mwili wako. Ndio maana ilimlazimu Baba kumtoa mwana azaliwe hapa duniani kama mwanadamu, afu afanye alichokifanya, atimize kusudi lake. Kwa sababu kulikuwa hakuna namna anakuja hapa malaika au anakuja Yesu kwa mfumo aliokuwa nao before. Ili lazimu azaliwe na mwanamke ili atimize kinachotakiwa hapa, aonekane kama mwanadamu, kama Yesu mtoto wa Yusufu. Ingawa amezaliwa kwenye mbegu isiyoharibika, lakini amepita kwa mwanamke na ni uzao wa Daudi. Kwani tunamuita Yesu shina la Daudi? Akiwepo hapa alikuwa kama wewe, alikuwa mwanadamu. Biblia iko wazi inazungumza. Tutazungumza siku zingine, tutaenda huko siku nyingine. Lakini ili wewe sasa uoperate, Yesu alikuja kwa sababu gani? Ili akupe nafasi na wewe ubakie kama wakili wake hapa. Ulimwengu wa roho unazingatia protocol, itifaki ambayo sio ya kimwili, ambayo ni ya kiroho. Kama utakuwa unakumbuka kule tumezungumza kufanywa upya nia, fahamu. Haleluya! Ni lazima tubadilishwe. Kwa wakati wako soma Waebrania sura ya 5 mstari wa 7, na hiyo Waebrania tena soma sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Actually, kama unataka kuelewa sana kuhusu ufahamu, kuhusu fikra, kuhusu kufanywa upya, kuhusu kupelekwa katika level nyingine, soma Waebrania, soma Warumi, soma Wakolosai. Hivi ni vitabu vinazungumza kuhusu ujuzi, vinazungumza kuhusu ujuzi. Lazima sisi tufike level tuwe walimu. Yesu alitufundisha ili sisi, Yesu alipokuwa hapa duniani aliambukiza kile ambacho alikuwa nacho kwa mitume. Mitume wakaambukiza kwa wengine, kwa wengine wanaambukiza kwetu, na sisi lazima tuathiri duniani. Sifa ya mwalimu ni kuambukiza. Sifa ya mwalimu ni kuambukiza, kuachilia kile alicho nacho kiende kwa wengine, kikafungue fahamu, kikafungue uelewa kabisa, alafu nao waende wakawasaidie wengine. Ndio sifa ya mwalimu. Unapoongeza mapenzi kwa Mungu, unapoongeza upendo kwa Baba, ndipo unapozidi kuingia katika ulimwengu wa roho na kufahamu siri. Ukumbuke neno la Mungu linasema siri za Mungu ziko kwa wampendao. Ili fikra yako ibadilishwe, ili uwe transformed, lazima love yako, intimacy, relationship, fellowship na Baba iwe katika level kubwa kuliko kitu chochote. Lazima ufalme wa Mungu uwe priority kwako kuliko fedha, kuliko mavazi, kuliko familia, kuliko mke, kuliko mume, hata kuliko uhai wako. Yesu anasema hivi, yeye anayetaka uhai wake ataupoteza, na yeye ambaye yuko tayari kuupoteza uhai wake ataupata. Yesu alikuwa ni mtata. Mungu atusaidie tuzame kwenye vina vya kumjua Mungu, alafu tusimame kwenye nafasi ya uwana ambao sisi neno la Mungu linasema hivi, tumeketishwa katika mkono wa kuume Kristo alipo, uhai wetu umefichwa ndani yake. Mimi napenda, kuna neno moja jepesi sana kila mara nalisema. Yesu alisema, mtu akinipenda na kuniheshimu na kuniamini na kunitii, mimi na Baba tutaingia ndani yake. Yaani ndio ule mchanganyo nimetoa mfano wa soda na juisi au na maji. Yaani itakuwa ni mixture imechanganywa kiasi kwamba huwezi ukatoa. Kwa nini wakina Petro kwa nini wanamuuliza kwamba hata wewe ulikuwa mwanafunzi wake? Petro kuna namna hata kuongea kwake kulikuwa kama Yesu, hadi kutembea kwake. Kiumri kwa wanadamu Petro alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu kwa umri. Kwa watu wa theolojia, wasomaji wazuri wa neno la Mungu wanafahamu Petro alikuwa ni mtu mzima kuliko Yesu. Lakini ongea yake, tembea yake, Muonekano wake ulifanania. Ilifika hatua hata Yuda wakati anamsaliti ilibidi awaonyeshe, awape signal. Jamani, wale wakiwa wote pale hautagundua nani ni Yesu pale. Sasa nitakaye mbusu ndio yeye, kwa sababu mimi nimekaa nao na wafahamu na yani ina maana hata Yuda asingemsaliti Yesu, alafu angekuwa ni mwingine amemsaliti Yesu, ingetakiwa mwingine akatoe signal kwa wale wanaokuja kumkamata Yesu, kwamba lazima niwaonyeshe ni nani, kwa sababu tumefanana mienendo, tumefanana mitembeo, tumefanana muonekano, tumefanana namna tunavyo react, tumefanana tunavyovifanya. Ukiniona mimi, ukimwona yeye, hujui ni nani. Kwa sababu sifa ya mwalimu Yesu aliambukiza kwa point ya, yani kwa level kubwa, wanafunzi wake wakawa wanamfanania. Mungu atusaidie tumfananie yeye. Mungu atusaidie tukipewa neema ya kufahamu kweli ya Mungu iambukize, tuambukize wengine wamfananie yeye. Mimi hapa Baraka, shauku yangu nimfananie Kristo. I have mentors, kuna watu ninawaangalia, kuna watu ninajifunza kwao na ninawapenda, sina haja hata ya kuwataja, wapo ninawaangalia kila siku. Lakini nia yangu nifike cheo cha utimilifu wa Kristo. Ijue nafasi yako, simama katika nafasi yako, be transformed. Nia yako ibadilike, imfananie Kristo. Ufahamu wewe ni nani kama mwana, hautayumbishwa. Saizi kanisa linayumbishwa na vitu vingi vingi. Actually, episode inayofuata nitazungumza kidogo kuhusu dini. Tunayumbishwa na vitu vingi. Kuna vitu vingi kana kwamba vina hekima ya Mungu, lakini havina hekima ya Mungu, ndio tunavyovifanya. Tunavihisi kana kwamba vina hekima, but si ya kimungu. Neno la Mungu liko against, viko vingi, viko vingi. Tunatakiwa tuvunje, tuharibu kila elimu iliyojiinua kinyume na Kristo. Nimeenda deep kidogo, nimeenda deep kidogo. Mungu awabariki, ijue nafasi yako, simama katika nafasi yako. Mungu akubariki kwa kuwa nami katika episode zote katika hii season 1. Karibu sana season 2 ambayo tutaanza episode 21. Inakuja na vitu vingine. Of course tutakuwa na sessions za prayers, tutakuwa na sessions za worship. Nilitamani sana tufanye worship, praise and worship sessions, lakini nikaona kwanza tuendelee kuweka kamsingi, lakini huku kwenye season 2 hivi vitu vitakuwepo, lakini kuna surprises zingine zinakuja. Do you want me to share surprises zingine zinakuja? Kuna watumishi wa Mungu wengine ambao tutakuwa nao katika Morning Glory. Wapo, tutakuwa nao. Kwa hiyo kuna siku tutawakaribisha watumishi wa Mungu wengine watashare nasi, alafu itakuwepo katika hii platform ya kwetu ya Morning Glory. Mungu akubariki, uwe na asubuhi njema na ninakupenda sana.